Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, natumai wikendi yako ishwari kabisa. Karibu kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Shukrani sana kwa kujumuika nasi katika makala haya yanayoandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa kutoka mataifa ya kigeni.
Na bila shaka mtazamaji, kwenye makala haya tunakuletea taarifa mbalimbali kutoka ulimwenguni, na hivi leo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia ni kuhusiana na mashauriano kuhusiana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine ambayo yalikamilika bila ufanisi wowote, huku Urusi ikitangaza kwamba imesitisha vita ili raia waondolewe.
Halikadhalika, China yaandaa vikao viwili kuhusu uongozi na kuahidi kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kiuchumi, biashara na pia kuchangia pakubwa katika juhudi za amani na ustawi kote duniani.
Kando na hayo, mwishoni mwa kikao cha tano cha Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, Kenya ilitangaza kuanzishwa kwa tuzo ya kimataifa ya kimazingira.
Ndizo taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Twende sawa hadi tamati tukupe taarifa hizo kwa kina na taarifa nyingine katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu sasa kwenye makala ya leo mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Sasa tunaanza na taarifa kuhusiana na mzozo kati ya nchi ya Urusi na Ukraine, ambapo nchi hizo mbili ziliandaa awamu ya pili ya mashauriano ambapo zilikubaliana kuanzisha mapito ya kibinadamu ili raia watorokee vita.
Vilevile zilikubaliana kusitisha uhasama kwa muda kwenye maeneo ya kuondolea raia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa jeshi la nchi hiyo lilitangaza kwamba limesitisha mapigano na kufungua maeneo ya utoaji huduma za kibinadamu katika miji minne mikuu nchini Ukraine. Wizara hiyo ilisema kuwa Urusi ilishinikiza kuwa Ukraine itekeleze masharti ya kuanzisha mapito ya kibinadamu na kuhakikisha raia wa nchi hiyo na wale wa kigeni wanaondolewa kwa njia ifaayo. Hata hivyo, Urusi ilivunja mkataba huo na kushambulia hospitali moja ya kujifungulia kina mama na kuwahudumia watoto wachanga katika jiji la bandari Mariupol nchini Ukraine, ambapo yamkini watu watatu akiwemo mtoto mmoja aliuawa huku wengine 17 wakijeruhiwa wakiwemo kina mama waliokuwa karibu kujifungua.
Значит, позвонили с
Kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa nchi hiyo ilikamilisha azma yake ya kuharibu muundo msingi mkuu wa kijeshi yakiwemo maghala ya silaha, risasi na mifumo ya angani ya kujikinga na Ukraine. Alionya kwamba iwapo Ukraine itajiunga na shirika la NATO, shirika hilo litawajibika kusaidia Ukraine katika shughuli za kijeshi na hivyo Ukraine huenda ikaingia kwenye eneo la Crimea na hivyo kusababisha makabiliano ya moja kwa moja baina ya Urusi na shirika la NATO. Na balozi wa China kuhusu masuala ya utoaji silaha Li Song alisema kuwa Ukraine inafaa kuwa na kiungo baina ya maeneo ya magharibi na mashariki, wala sio eneo la makabiliano baina ya nchi mbili kuu. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Tukiachana na taarifa hiyo, bei za vyakula duniani vimefikia kiwango cha juu zaidi katika historia ya miaka 61 tangu kuanzishwa kwa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo kuhusu bei za vyakula.
Hali hiyo inatokana na changamoto za utoaji chakula na mzozo nchini Ukraine. Kiwango hicho kilichotangazwa na shirika hilo kilifikia alama 140.7 mwezi uliopita. Hii ni asilimia 3.9 zaidi ya mwezi Januari, asilimia 24.1 zaidi ya mwezi Februari mwaka uliopita na asilimia 2 zaidi ya kiwango cha juu kilichonakiliwa mwezi Februari mwaka 2011. Kiwango hicho ambacho kimekuwa kikikadiria bei kuanzia mwaka 1961 hutumia viwango vya bei vya baina ya mwaka 2014 na mwaka 2016 kuwa jumla ya alama 100 na huwa kinabadilishwa kutokana na mfumko wa bei. Kiwango hicho cha kila mwezi cha bei za vyakula kinachotolewa na shirika la FAO huhusisha kategoria 23 za vyakula vyote duniani na bei za bidhaa 73 zikilinganishwa na mwaka ambao kiwango cha bei kilikuwa cha kadri. Ripoti nyingine itatolewa tarehe 7 mwezi ujao.
Tuelekee nchini China ambapo Rais Xi Jinping wa nchi hiyo alihudhuria mashauriano ya ujumbe wa eneo la Inner Mongolia kwenye kikao cha tano cha kongamano la 13 la kitaifa la chama tawala nchini humo.
Xi alikariri umoja wa makabila na juhudi za kuleta hali thabiti ya kijamii nchini humo. Alisema kuwa juhudi zinafaa kutekelezwa kuwahamasisha watu kwamba makabila yote yako kwenye jamii moja ambapo yanashirikiana kwa kila hali.
Alitoa wito pia kwa juhudi za kuyawezesha makabila yote kusalia na umoja katika kujenga taifa hilo kwa pamoja. Vilevile alisema kunafaa kuwa na juhudi za kudumisha mazingira bora ya kiuchumi, mazingira ya ustawi na usalama wa kijamii na mazingira bora ya kisiasa. Alitoa wito wa kutekelezwa kwa hatua madhubuti kwa maandalizi ya kongamano la 20 la chama tawala cha nchi hiyo. Na ustawi wa hali ya juu umefanikisha juhudi za kuleta usawa katika masuala yote nchini humo. China pia inaazimia kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kiuchumi na kibiashara na kwamba itashiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko kwa shirika la biashara duniani. Vilevile nchi hiyo imesema iko tayari kushirikiana na jamii ya kimataifa kutoa mchango zaidi wa kudumisha amani, uthabiti na ustawi duniani.
Respective governments, they are supposed to work closely with the Chinese government and fill the gap. If that is realized, it is very simple to take a train from here and go to Dakar. So this is really a big vision. The good thing about Chinese investment is that they are coming with financial resources and they are coming with technology transfer to the local people.
Na afisa mmoja nchini Ethiopia alisema kuwa mpango uliopendekezwa na China ya biashara na muundo msingi unazidi kupata maarufu barani Afrika, huku akizungumzia reli ya kisasa baina ya Addis Ababa na Djibouti iliyojengwa na China. Na Cambodia ilizindua hospitali ya kihistoria ambayo ujenzi wake ulifadhiliwa na China na inatarajiwa kuchangia pakubwa katika kuimarisha huduma za afya katika maeneo ya mashariki na kaskazini mashariki ya nchi hiyo.
Na nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alitangaza kuanzishwa kwa tuzo ya kimataifa ya amani na mazingira kama sehemu ya sherehe za maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, yani UNEP.
Watetezi wa mazingira na amani humu nchini watatunukiwa shilingi milioni 2 ikiwa wataibuka washindi wa tuzo hiyo.
And will be a biannual award. It will be accompanied by a monetary award of 20,000 US dollars, and the first awardee will be announced on the 1st of June of this year, which is our Madaraka or Republic Day.
Akiongea kwenye makao makuu ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP katika eneo la Gigiri jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya shirika hilo, Rais alisifia shirika hilo kwa kuwa kwenye mstari wa mbele kutetea uhifadhi mazingira.
I commend the leadership of the United Nations and the UNEP family for successfully steering the environmental ship through troubled waters and remaining steadfast and focused in implementing your core mandate.
Alimsifia mkereketo wa mazingira wa humu nchini marehemu Profesa Wangari Maathai aliyependekeza suluhu za kijamii kwa tatizo la uharibifu wa mazingira. Alihakikishia ulimwengu kwamba Kenya imejitolea kuhifadhi mazingira, akisema suala hilo limejikita kwenye ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030.
To be the only UN headquarters in the Global South, an honor that we appreciate and protect.
A more lasting accomplishment has been the shaping of the multilateral institutions that will continue to protect our environment in the years to come.
Wakati wa kikao hicho, Rais aliwaalika wajumbe kuhudhuria mikutano miwili muhimu kuhusu mazingira, Stockholm Plus 50 na ule wa kujadili masuala ya baharini wa Lisbon, ambayo Kenya itakuwa mwandalizi mwenza nchini Uswidi na Ureno mtawalia.
Naam, Iran na shirika la kimataifa kuhusu kawi ya kiatomiki zilikubaliana kuhusu mpango wa kusuluhisha maswala ya kinyuklia ya Iran kufikia mwezi Juni, hii ikiwa ni hatua muhimu katika mashauriano yanayofanyika jijini Vienna, Austria, kuhusu kufufua mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015 wa Iran.
Shirika la IAEA lilitoa taarifa ya pamoja ya mkurugenzi wake mkuu Rafael Grossi na Mohamed Eslami ambaye ni rais wa shirika la kawi ya kiatomiki nchini Iran baada ya mkutano baina ya jijini Tehran.
Taarifa hiyo ilisema kuwa shirika hilo la Iran litatoa maelezo kwa njia ya maandishi kwa shirika la IAEA kuhusu vifaa vya kinuklia vilivyopatikana kwenye maeneo ambayo hayakuwa yamebainishwa nchini Iran kufikia tarehe 20 mwezi huu. Na kufikia mwezi Juni, mkuu wa shirika la IAEA atatoa ripoti kuhusu hatima ya masuala hayo ya tathmini ya shirika hilo. Pande hizo zilikubaliana kuhusu mpango huo, huku wapatanishi jijini Vienna wakisema kuwa wanakaribia kuafikia makubaliano ya kurejesha mkataba huo wa kinuklia wa Iran. Mkataba huo ulitiwa saini mwaka 2015 baina ya Iran na nchi tano wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambazo ni China, Ufaransa, Urusi, Uingereza na Marekani pamoja na Ujerumani na pia Muungano wa Ulaya. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Pakistan. Yamkini watu 50 waliuawa huku wengine zaidi ya 200 wakijeruhiwa kufuatia mlipuko kwenye msikiti mmoja katika jiji la Peshawar kwenye jimbo la Khyber Pakhtunkhwa kaskazini magharibi ya Pakistan, kwa mujibu wa maafisa wa hospitali na polisi.
Muhammad Asim ambaye ni msemaji wa hospitali ya Lady Reading huko Peshawar ambapo majeruhi wote walipelekwa, alithibitishia shirika la Xinhua kuhusu waathiriwa akisema kuwa zaidi ya watu 195 walijeruhiwa. Majeruhi kadhaa walikuwa katika hali mahututi na kwamba hali ya dharura ilitangazwa huku majeruhi wakipewa dawa na damu kwenye hospitali. Afisa mmoja wa polisi aliuawa huku mwingine akijeruhiwa vibaya wakati wa makabiliano kabla ya mlipuko huo kutokea. Polisi walisema kuwa kufuatia uchunguzi wa awali lilikuwa shambulizi la bomu la kujitoa mhanga kufa lililolenga raia. Walioshuhudia kisa hicho waliliambia shirika la Xinhua kwamba idadi kubwa ya waumini walikuwa kwenye jengo hilo la ghorofa mbili la msikiti huo mlipuko huo ulipotokea wakati wa maombi. Waziri wa usalama wa Pakistan Sheikh Rashid Ahmad alishtumu shambulizi hilo akisema hakuna tahadhari iliyokuwa imetolewa kuhusu kisa hicho. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alishtumu shambulizi hilo. Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Maandamano yalifanyika kwenye uga wa wafia dini jijini Tripoli nchini Libya kupinga kuongezwa kwa hatua za mpito na kutoa wito wa kuondolewa kwa bunge kutokana na maamuzi yake ya hivi majuzi na pia kuharakishwa kwa mchakato wa uchaguzi.
Waandamanaji walisema wanataka serikali ya kiraia, wakilalamika kwamba kuna juhudi za kurejesha utawala wa kijeshi na kiimla katika nchi hiyo. Maandamano pia yalifanyika kwenye miji mingine ikiwemo Misurata na Sirte kushinikiza kukomeshwa kwa hatua za mpito na kuandaliwa kwa uchaguzi. Serikali mpya iliyoidhinishwa nchini humo iliapishwa mbele ya bunge katika jiji la Tobruk mashariki ya nchi hiyo, kwa mujibu wa ripoti ya kituo cha runinga ya kitaifa nchini humo. Uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ulifaa kuandaliwa tarehe 24 mwezi Disemba mwaka uliopita, lakini ukaahirishwa kwa muda usiojulikana kutokana na masuala ya kisheria, kwa mujibu wa tume ya uchaguzi. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Na nchini Yemen, watoto nchini humo hukumbwa na hatari ya kulipuka kwa mabomu ya kutegwa chini ya ardhi ambayo huwasababishia majeraha makubwa na ulemavu. Jione.
Wakati wa kijiji kimoja katika jimbo la Haja kaskazini ya nchi hiyo walisema kuwa jeshi la serikali lilipeleka kitengo chao kufunga eneo hilo na pia kutegua mabomu hayo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo vilianza mwishoni mwa mwaka wa 2014 wakati waasi wa kundi la Houthi walipoteka majimbo kadhaa ya kaskazini ya nchi hiyo na kuifurusha serikali ya Rais Abd Rabbuh Mansur Hadi inayoungwa mkono na Saudi Arabia kutoka jiji kuu Sanaa. Jeshi la Yemen likisaidiwa na vikosi vya muungano wa mataifa ya Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia lilikomboa eneo la Midi kutoka kwa wanamgambo hao mwezi Aprili mwaka wa 2018. Makundi ya kutegua mabomu hayo yalitumia muda mrefu kuyaondoa kwenye maeneo makubwa kabla ya kuwaruhusu wakazi kurejea kutoka kwa kambi za watu waliohama makazi yao. Maafisa wanasema kuwa licha ya juhudi hizo, mabomu yaliyotegwa chini ya matuta ya mchanga yamesababisha vifo vya watu 20 huko Midi, wengi wao wakiwa watoto.
Wataalam wa kijeshi wanasema kuwa mengi ya mabomu hayo huwa yameundwa kwa plastiki ngumu na yanaweza kudumu kwa miaka mingi. Shirika la UNICEF limeonya kuhusu ongezeko la idadi ya watoto wanaoathirika kutokana na mabomu ya kutegwa ardhini, makombora na masalio ya silaha kufuatia vita nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Natumai kwamba unaendelea kumakinika na taarifa ambazo tunakuletea siku ya leo. Sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki. Naam, hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa ufadhili wa dharura wa dola milioni 29.4 za Kimarekani kuwasaidia watu 542,000 walioathirika vibaya zaidi kutokana na kimbunga Ana nchini Malawi katika muda wa miezi mitatu ijayo.
Zaidi ya watu 990,000 wanahitaji kwa dharura msaada wa kibinadamu nchini humo. Kimbunga hicho kilikumba maeneo mengi kusini ya nchi hiyo mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu na kusababisha uharibifu mkubwa. Kaimu mwakilishi wa nchi hiyo wa Umoja Mataifa Rudolf Schwenk alisema kuwa watatoa misaada ya chakula na mingine miongoni mwa aina nyingine za usaidizi. Vilevile alisema kuwa umoja huo utasaidia kurejesha upatikanaji wa huduma muhimu kama vile shule na afya, lishe na maji na usafi. Wito huo unaleta pamoja washiriki 44 yakiwemo mashirika 10 ya Umoja Mataifa ili kujaliza juhudi za serikali za utoaji misaada. Mkuu wa wilaya Chikwawa, ambayo ni mojawapo wa zile zilizoathirika zaidi kutokana na kimbunga hicho, alisema kuwa chakula na makazi ndio muhimu zaidi kwenye kambi za manusura. Kimbunga hicho kiliwaathiri zaidi ya watu 496,000 kwenye wilaya za Chikwawa na Njanje, huku zaidi ya watu 128,000 wakipoteza makazi. Viongozi pia walitoa wito wa kuhamishwa kwa vijiji vilivyo kwenye maeneo ambayo hukumbwa na mafuriko mara kwa mara. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Ni Sudan. Muungano wa Ulaya umevihimiza vyama vya kisiasa nchini Sudan kuandaa mashauriano ya kina ili kukomesha mzozo wa kisiasa nchini humo.
Wito huo ulitolewa na mwakilishi maalum wa Muungano wa Ulaya kuhusu eneo la upembe wa Afrika, Annette Weber, baada ya kukutana na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, jijini Khartoum. Alisema kuwa makubaliano yanafaa kuafikiwa kuhusu mashauriano na hatimaye kubuniwa kwa serikali ya kiraia kupitia uchaguzi. Alisema kuwa kadhalika walijadili hali ya usalama na udhabiti katika kanda hiyo, hasa kutokana na umuhimu wa Sudan kuhusiana na suala hilo, kwani iko kwenye njia panda ya eneo la Sahel na bahari ya Shamu. Vilevile alielezea matumaini kwamba juhudi za mashauriano nchini humo zitafaulu na kuiwezesha nchi hiyo kurejea kwenye mkondo wa mpito na kuandaa uchaguzi katika siku za baadaye. Sudan imekumbwa na mzozo wa kisiasa tangu kamanda mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan kutangaza sheria ya hali hatari tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2021 na kuvunja baraza kuu na serikali. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na siku ya kimataifa ya wanawake iliadhimishwa juma hili kote duniani, huku michango ya wanawake ikiangaziwa katika nchi mbalimbali. Tazama.
Msanii mmoja mwanamke nchini Yemen aliyelazimika kutoroka makazi yake kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe alichora michoro ya kuleta matumaini ya amani wakati wa vita hivyo. Maonyesho ya kisanii yaliandaliwa ili kuwapa wakazi fursa ya kufurahia sanaa hiyo. Na Zambia iliungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, ambapo Rais Hakainde Hichilema aliibua wasiwasi kwamba mabadiliko ya hali ya anga yanatatiza maisha ya wanawake hasa katika maeneo ya mashambani nchini humo.
Is making these tasks
Mshirikishi wa Umoja wa Mataifa nchini humo, Koba Mar Gadio, alipongeza serikali ya nchi hiyo kwa kuwapa wanawake uwezo kupitia uteuzi wao kwenye nyadhifa muhimu. Na nchini Tanzania, mwanamke mmoja mchezaji ndondi ni mwanachama wa tume ya kudhibiti ndondi na kulipwa ambao hutoa leseni, vikwazo na kuongoza hafla za kulipwa za ndondi nchini humo. Yeye pia ni refa wa mwamuzi. Wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake, aliwashauri wazazi kuwaruhusu binti zao kujihusisha katika mchezo huo ili kuwawezesha kupata riziki na kuzisaidia familia zao baadaye.
Na baadhi ya mataifa na maeneo mbalimbali kote duniani yameendelea kulegeza vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 ila kwa tahadhari kufuatia kupungua kwa visa vya maambukizi na vifo.
Raia wa Uturuki walisifu uamuzi wa serikali wa kulegeza vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 kwenye maeneo ya umma ila kwa tahadhari. Maafisa wa nchi hiyo waliondoa masharti ya kuvalia barakoa kwenye shughuli za nje na ndani. Visa vya maambukizi katika miji mitano mikuu nchini humo vimepungua pakubwa. Na jiji la New York City lilisitisha mpango wa cheti cha chanjo dhidi ya COVID-19 na kuondoa sharti la kuvalia barakoa kwenye maeneo ya ndani katika shule za umma. Hii ni kufuatia kupungua pakubwa kwa visa vya maambukizi, huku asilimia kubwa ya watu wazima nchini humo wakiwa wamepata chanjo kamili. Na Malaysia imeanza kufungua mipaka yake kwa wasafiri wa kimataifa kuanzia tarehe mosi mwezi ujao kwa mujibu wa serikali. Hii ni kufuatia ufanisi katika kampeni ya kitaifa kuhusu utoaji chanjo dhidi ya COVID-19. Kadhalika, vikwazo dhidi ya saa za kudumu kwa mikahawa na hafla zenye idadi kubwa ya watu. Na mkuu wa baraza la utafiti wa kimatibabu nchini India alisema kuwa asilimia 92 ya watu wanaoaga dunia nchini humo kutokana na COVID-19 ni wale ambao hawajapata chanjo. Idadi ya vifo na visa vya maambukizi imepungua zaidi nchini humo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Shughuli mbalimbali za uhifadhi wa mazingira ziliandaliwa katika maeneo tofauti duniani. Tazama.
Kuwait iliandaa juma la kimazingira kuwaelimisha watu kuhusu utunzaji mazingira na mali asili nchini humo. Hafla hiyo iliandaliwa na halmashauri ya umma kuhusu mazingira nchini humo kwa ushirikiano na makundi ya watu waliojitolea. Ilifanyika hadi tarehe 12 mwezi huu. Maafisa walisema kuwa mwanzoni mwa juma hilo mimea kadhaa ilipandwa kwenye hifadhi ya Jara kwa lengo la kuzuia uharibifu wa mazingira hasa kutokana na dhoruba za mchanga. Juma hilo la kimazingira liliidhinishwa na halmashauri hiyo kuwa hafla ya kila mwaka kuanzia tarehe 6 hadi 12 mwezi Machi ili kutoa uhamasisho kuhusu utunzaji mazingira nchini humo. Kwingineko, wafanyikazi wa Kichina nchini Ghana walitekeleza shughuli ya kusafisha ufuo jijini Accra ili kulinda mazingira ya baharini. Wafanyikazi wa kampuni ya uhandisi ya CRCC iliyojenga bandari ya Jamestown walisafisha ufuo huo uliotapakaa taka za plastiki, mbao na nyingine pamoja na wenzao kutoka Ghana. Ghana ina pwani ya umbali wa kilomita 550 ambapo fuo kadhaa zilizotapakaa taka zimekuwa tisho kwa mazingira yake ya bahari kwa miaka mingi.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa, ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia.
Na tukitoa shukrani zetu za dhati kwa utazamaji wako, hali kadhalika muda wako. Mbona tusifanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo.
Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, asante sana kwa muda wako. Tukutane wiki ijayo majaliwa.
Kwa niaba ya wote, shirika la utangazaji nchini KBC, hali kadhalika shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.